Siku ya jana, siku ya Novemba 9, ni siku ambayo amezaliwa The African Princess, star wa Bongo Flava, pia ni star wa nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Yes, African Princess ama kwa jina ambalo anajulikana sana Nandy, anashare siku ya kuzaliwa na mama yake mzazi. Tuliweza kukuripotia post ambayo Billnass aliweza kuipost katika ukurasa wake wa Instagram na comment ambayo Nandy alikuwa amecomment katika ile caption ambayo Billnass alikuwa ameandika. Sasa kulikuwa na maneno ambayo alikuwepo pale akawa ameleta mtafaruko kidogo kwa watazamaji ama mafans. Ilikuwa na PYG na PYB, inamaanisha Pretty Young Girl na Pretty Young Boy. Haya aliyesema Nandy akiwa Zanzibar, akasema kwamba ni nicknames ambazo wanaitana yeye na Billnass. Lakini pia Nandy aliweza kuulizwa kuhusiana na mahusiano yake yeye na Billnass, lakini alikwepa kwepa kujibu. Aliulizwa kuhusiana na pete ambayo ameonekana akiwa ameivaa, lakini akasema kwamba ile pete sio pete ya uchumba, instead ni gold ambayo amenunua Dubai akaamua kuvaa. Yes, akaulizwa kuhusiana na ile pete nyingine ambayo tunajua Billnass Bill Nenga alimvalisha, akasema tutajua. Tutajua nini? Nobody knows, ila ndo hivyo, ndo jibu ambalo alitoa siku ya jana kwenye birthday yake. Lakini birthday hii sasa hivi alifanya kwa namna tofauti kidogo na birthday ambazo zimekuwa zimepita. Birthday hii ameamua kuenjoy na familia yake na si vinginevyo. Msanii ambaye alikuwepo alikuwa ni Marioo, ndo ambaye alikuwepo katika birthday party yake. Sasa hata Bill Nenga mwenyewe siku hiyo hakuwepo, siku ya jana hakuwepo. Ni kwa nini Billnass hakuwepo kwenye birthday party ya Nandy? Nobody knows, hakuna anayejua. Lakini pia Nandy hajazungumza chochote kuhusiana na kilichotokea, kwa nini labda Billnass hajaja kwenye birthday party yake. Lakini sio mbaya, na Billnass naye hajaongea chochote kuhusiana na hicho. Let us just wait and see nini kitakachoendelea, nini kitakachotokea, au nani kati yao atajitokeza kuja kuzungumza. Basi ndio hivyo, Nandy amefanya birthday party yake kule Zanzibar, ambapo alienda yeye na familia yake kwa ajili ya kuenjoy birthday party yake yeye na mama yake. Asante sana kwa kuichagua Msasa Online kwa ajili ya kupata updates mbalimbali, na hii ni Msasa Update. Naitwa Tanjana Francis, lakini kama ndo kwanza hauja subscribe basi subscribe. Pia usisahau kucomment na kulike video. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina moja tu, tunaitwa Msasa Online. Unaweza kutembelea website yetu kupitia www.msasaonline.co. Naitwa Tanjana Francis once again, ukuwe na wakati mwema.